Kuna jambo moja kuhusiana na binadamu ambalo ni watu wachache sana wanafahamu, kujua ukweli kwamba pamoja na mambo yote ambayo unaweza kuwa unapitia, binadamu hajaumbwa kuishi kwa kutegemea nguvu au akili zake mwenyewe. Binadamu hakuumbwa kuishi kwa kutegemea nguvu au akili zake pekee. Binadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa na ana sehemu ya Mungu katika maisha yake. Kuna vitu ambavyo vimeandaliwa au vimeundwa kumpata mwanadamu ambavyo ni lazima apate msaada wa Mungu ili anusulike au apate msaada kutoka katika vitu hivyo. Na ndiyo maana ni muhimu sana mtu ajue katika maisha tunayoishi duniani, anapaswa kujua sehemu ya Mungu katika maisha yake, kujua, kuwa na utambuzi kwamba pamoja na maisha ninayoishi hapa duniani, kuna mambo yamenizidi akili, kuna mambo yamenizidi fedha, kuna mambo ambayo yamenizidi elimu na nguvu, ambayo ni lazima nimuhusishe Mungu kwenye mambo hayo. Ndiyo maana maandiko matakatifu ukisoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 yanasema, mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Maandiko matakatifu yametoa hekima hiyo ya kujua mwanadamu kwamba asije hata siku moja akategemea nguvu zake tu, akili zake tu. Lazima katika maisha yake apate nafasi ya kubadilisha gia. Kwa maneno mengine ninasema ya kubadilisha gia, ya kuingiza, kushirikisha nguvu za Mungu katika mambo yanayomhusu. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Kuna siku katika maisha ya kila mwanadamu ambayo inaitwa siku ya uovu, siku ya balaa, siku ya shida. Ni siku ambayo inamkuta kila mwanadamu, ili mradi tu uko hapa duniani. Itakuja hata uwe mtu wa namna gani. Kuna siku ya majanga inaitwa ni siku ya uovu. Imekuta watu wote katika neno la Mungu waliwahi kuwepo. Mimi na wewe ni shahidi wa hili ninalolisema. Kwenye maisha yako kuna siku lilitokea jambo ambalo ni gumu, ni kubwa, limekuzidi akili, limekuzidi nguvu, limekuzidi fedha, limekuzidi connection ulizo nazo, ambalo ni jambo ambalo linahitaji tu Mungu aingilie kati, la sivyo linaweza liko katika linahatarisha maisha yako. Kama halijawahi kukukuta, ulitarajie linakuja. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mtu huyu ni mfalme aliyewahi kuishi muda mrefu sana. Alijulikana kwa umahiri wake wa vita. Ufalme wake ulikuwa ni ufalme mkubwa uliotikisa dunia kipindi hicho. Alikuwa anaogopeka kwa mali alizokuwa nazo, uwezo wa kivita aliokuwa nao, nguvu alizokuwa nazo, akili alizokuwa nazo na historia aliyokuwa nayo iliyokuwa inatishia watu katika namna ya mabavu aliyokuwa nayo. Alikuwa tunaweza tukasema ndio mfalme mwenye nguvu kuliko wote duniani kipindi hicho, na alijulikana kwa umahiri wa kushinda vita alizojihusisha nazo kipindi hicho. Mtu huyu pamoja na ufalme wake kuwa mkubwa, pamoja na nguvu alizokuwa nazo, alisema kauli moja ambayo ilinukuliwa mpaka leo katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mfalme huyu Daudi mwana wa Yese alinukuliwa akisema, Mungu kwetu sisi ndio kimbilio na, ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele siku ya mateso, siku ya taabu. Alikuwa na ujuzi kwamba pamoja na silaha za kivita nilizokuwa nazo, pamoja na nguvu na mabavu niliyokuwa nayo, pamoja na fedha nilizokuwa nazo, kuna siku inakuja kwenye maisha yangu inaitwa siku ya mateso, siku ya taabu. Siku hiyo ikija, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kwa maana nyingine alikuwa anasema siku hiyo ikija, mimi nitamkimbilia Mungu. Unamkimbilia nani wewe ikija siku hiyo? Watu wengi wamekosea sana kuishi maisha yao bila akiba. Hajatengeneza mazingira ya mahali pa dharura pa kukimbilia atakapokutwa na siku ya shida. Na pamoja na kwamba Mungu angetaka kumsaidia, ameangamia kwa sababu hakuwa na hekima ya kujua pa kukimbilia akikutwa na siku ya shida. Kuna maamuzi utapaswa ufanye siku moja kwa haraka.
Maamuzi hayo lazima yawe yana msaada wa Mungu, au la sivyo utaangamia. Unakimbiliaga wapi ukikutwa na siku ya shida? Maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso pia sura ya 6 mstari wa 13 yanasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu, na baada ya kutimiza yote kusimama. Kuna siku inaitwa siku ya uovu. Maandiko matakatifu yanatambua hiyo siku, kama haijaja inakuja. Kwa hiyo nina kueleza haya yote ili kuambia nini? Jiandae isikukute siku hiyo kwa surprise. Siku ambayo utajua pa kukimbilia, siku ambapo utajua cha kufanya siku ya uovu. Nitakupa ushuhuda wa ndugu mmoja ambaye yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ambaye mke wake baada ya kujifungua na kulazwa hospitalini akiwa anauguzwa uzazi siku zile chache za kujifungua kwake, aliruhusiwa, akaambiwa sasa tunakuona uko vizuri, nenda nyumbani. Aliporuhusiwa, wakati anatoka, alitoka akiwa na mguu mmoja kama una ganzi hivi, haujisikii vizuri. Alipofika nyumbani alifikiri tu ni hali ya uzazi itaisha. Mtoto anaendelea kukua, ule mguu unaendelea kuleta shida, anaendelea kuumia katika mguu, anasikia kama vile unakufa ganzi, kama hivi una maumivu hayaelewi na hayaishi. Baada ya muda fulani kupita na shida ile inaendelea, wakaamua warudi kwa daktari na mke wake. Walipofika kwa daktari baada ya vipimo, akaambia huyu mke wangu alikuwa hapa amejifungua, lakini aliondoka hapa na shida ya mguu, tukajua itaisha tu kwa sababu ya uzazi. Mguu ule ukaendelea mpaka leo namsumbua, tumerudi. Daktari baada ya vipimo akamwambia, mke wako tumepima tukaona inabidi akatwe mguu. Pale pale yule mchungaji alijua pa kukimbilia. Alimwambia daktari, toka nyuma yangu shetani. Sasa kwa maneno kama unaweza ukafikiri ametukana, ila aliona kuna mkono wa shetani na alijua pa kukimbilia. Akamwambia, nimekuja kufuata vitu vya kidaktari, lakini naona mwisho wenu umefikia hapa. Akamchukua mke wake akaondoka na mguu unavyouma. Aliporudi nyumbani akajua sasa hiki kitu kimekuwa ni kitu kimeshinda madaktari, ni kitu kimeshinda uwezo wangu wa kifedha na nguvu. Akaingia katika Mungu anayemtegemea, akakimbilia kwa Mungu anayemtegemea. Na mpaka leo ninavyokuambia, huyu mke wake amepata mtoto mwingine na anaendelea vizuri na miguu yake miwili. Ni mwaka wa pili au wa tatu sasa. Ninajaribu kukuambia ni nini? Kwamba siku ya uovu ilipokuja, alipopaswa kufanya maamuzi mume wake, alikuwa na mahali pa kukimbilia. Alikuwa na mahali pa kukimbilia, na imenusuru maisha ya mke wake, ya mguu wa mke wake mpaka leo. Imenusuru mguu wa mke wake mpaka leo, yuko hai. Ingekuwa wewe ungefanya maamuzi gani? Kuna vitu vinaendelea, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madaktari, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wauguzi, lakini hata wao, hata wataalamu wa elimu, hata watu wenye fedha, kuna mwisho wa akili na fedha na nguvu ya kibinadamu na elimu ya kibinadamu. Lazima uwe na mahali pa kukimbilia. Msaada wa mchungaji huu ulikuwa katika Yesu Kristo. Alikuwa na Mungu wa kumkimbilia. Msaada uko wapi? Msaada wako uko wapi? Msaada wako uko wapi? Watu wengi wamepoteza fedha kwa waganga wa kienyeji na kutafuta nguvu nyingine za giza za kuwasaidia, wakati nguvu za giza zinakurudisha tu kwenye giza. Uwe na mahali pa kukimbilia, na mahali sahihi pa kukimbilia ni kwa Mungu aliyekuumba kwa njia ya Yesu Kristo. Kama umekaa nje ya Mungu, kama umekuwa mbali na Mungu kwenye maisha yako, kama umekaa nje ya Mungu, kama umekuwa mbali na Mungu kwenye maisha yako, ninakuasa leo na kukukumbusha, ukikutwa na siku ya uovu na hauna Mungu, utakuwa kwenye hali ngumu sana. Ninakushauri video hii, sauti hii inakuja kwako ili kukukumbusha na kukurudisha kwa Mungu. Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka uwe ndani yake utakapokuta na changamoto hiyo, hali hiyo, changamoto, siku ya uovu ikukute ukiwa ndani ya Mungu. Nataka niombe na wewe Maombi ambayo yatakurudi. Kama ulikuwa umeishi mbali na Mungu, kama unajua moyoni mwako unashuhudiwa kwamba kusema ukweli mimi sina mahusiano mazuri na Mungu, siku hiyo hautakuwa na mahali pa kukimbilia. Uhusiane na Mungu ili siku utakapokutwa na jambo hili uwe na mahali pa kukimbilia. Nataka niombe pamoja na wewe maombi ambayo yatakupatanisha na Mungu tena. Usisubiri ukutwe na siku ya uovu alafu ndio umkimbilie Mungu. Wewe utajisikiaje ukiwa na rafiki yako anakuja kwako tu akiwa na shida? Akiwa na shida ndo anakuja. Umesikia watu wengi wakiwa katika vyombo vya usafiri, chombo kikayumba hivi, Mungu wangu we, Yesu wangu we. Anamuita Mungu wakati wa shida, lakini kusema kweli moyoni hana Mungu, hana mahusiano na Mungu anayemuita. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Hakikisha una uthabiti, uhakika moyoni mwako kwamba uko ndani ya Kristo, uko ndani ya Mungu, ili usiangamie. Kristo alikufa ili kutupatanisha na Mungu, ili siku ya uovu ikija tuwe na mahali pa kukimbilia kwa Mungu. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19 yanasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, akipatanisha watu na nafsi yake, ili iwe rahisi kupata mahali pa kukimbilia inapokuja siku mbaya. Uwe na nafasi ya kumwomba Mungu, uwe na kibali cha kwenda mbele za Mungu na kutaka msaada. Lazima uwe umepatana naye. Mungu asikii maombi ya wenye dhambi, maneno ya Mungu anasema. Nataka tuombe maombi haya popote pale ulipo na unasikia sauti hii. Patana na Mungu. Ondoa kitu kinachoweka ukinzani kati yako na Mungu. Mungu anakupenda na anataka yeye upatane naye. Ndio maana umesikia maneno haya. Funika macho yako hapo ulipo. Rudia pamoja na mimi maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninajua katika wewe nina nafasi, nina neema ya kupatana nafsi yangu na Mungu Baba Mwenyezi, ili yeye awe kimbilio kwangu siku ya shida. Ninakuja mbele zako kutubu na kuomba msamaha na radhi. Unisamee na unitakase kwa ajili ya kipindi chote nilichoishi mbali na Mungu na kumpuuzia. Leo nimerudi kupokea neema na kupatanishwa na Mungu katika nafsi yangu. Asante Yesu kwa kunisikia. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunipatanisha na Mungu. Ninaamini wewe Yesu ni Bwana uliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Kwa sababu hiyo ninapokea uzima, ninapokea amani na Mungu, ninapokea haki ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Leo nimepatana na Mungu. Mungu kwangu na mimi ni kimbilio na nguvu, msaada utapatikana tele siku ya shida. Asante Yesu kwa kunipatanisha na Mungu kwa damu yako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Kama umeomba maombi hayo na ungetaka kupata mafundisho zaidi ya kukua katika mahusiano yako na Mungu, wasiliana na sisi katika namba unazoziona chini hapo na tutakusaidia. Asante, Mungu akubariki sana na kutakia wakati wenye mafanikio. Amen. Du,